Naam, tunazungumza michezo. Hii ni Chapesa TV. Tupo na GB64 alimaarufu anajiita hivyo, kwa jina lingine anaitwa Teacher. Teacher, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Mzima kabisa.
Ah, mimi mzima, uzima wa afya ila baridi kali.
Baridi joto.
Baridi, baridi kali, kileleni.
Ah, nilikuwa sijakuelewa bwana.
Na utanielewa wewe si Yanga utanielewaje?
Mimi sina timu.
Una timu. Hii rangi gani?
Hii si rangi ya rangi ya
Si unaona unajigonga gonga Yanga hii.
Tuanzie hapa. Baada ya kucheza katika mchezo wenu dhidi ya Pamba Jiji, bado mpo kileleni. Baridi ni kali. Wenyewe unasema hivi.
Ah, unajua siku zote kila kitu kinaenda na plan. Sawa eh? Malengo huwa yanaenda na plan. Plan ikiwa nzuri basi malengo lazima yatafikiwa. Sawa. Kwa hiyo msimu huu Simba malengo yetu ni kuchukua mataji yote. Umeelewa? Ni kuchukua mataji yote, taji la ligi ya NBC na taji la FA na taji la shirikisho. Yaani mataji matatu, lazima haya mataji yachukuliwe. Ndio maana umeona mwaka huu watu wako serious na ndio mpaka tukatengeneza kitu kinachoitwa ubaya ubwela. Sasa mtu asiyejua yeye anajua ubaya ubwela ni kitu cha kawaida. Ubaya ubwela Ahmed Ally ametulia mpaka akatengeneza ule msemo, na ule msemo sasa hivi duniani kote ushatapakaa. Kwa swala la kuongoza ligi sisi ilikuwa ni muda tu. Watu walitangulia, mwisho wa siku sasa hivi tayari tumekaa katika msimamo wetu. Tuna pointi 4 juu, ingawa yeye ana kipolo lakini bado sawa na uhakika tu kipolo kinaweza kikamchachia. Kwa hiyo sisi tuko juu sasa hivi kwa pointi 4 tunaongoza ligi.
Mbona kama unajiamini vile GB?
Tunajiamini kutokana na aina ya kikosi tulichokuwa nacho, aina ya uongozi tuliokuwa nao, aina ya benchi la ufundi tuliokuwa nao na aina ya mashabiki ambao wanaisupport Simba Sports Club. Wewe ushawahi kuja uwanja wa KMC ukaukuta uko mtupu?
Umejaa
Umeelewa eh? Kwa Simba uwanja unajaa full house. Na ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne. Good leadership, good technical staff, alafu na good players na good fans.
hapo hapo ni hivyo vitu vinne. Unataka kusema wapinzani wenu Young Africans hivyo vitu hawana?
Hivi vitu hawana. Yanga kwanza masuala la mashabiki bora hawana. Mashabiki wa Yanga hawajielewi na hawaelewi jinsi gani ya kusupport timu yao.
GB.
Umeelewa? Yanga mashabiki wao mpaka waambiwe mpira bure ndio utawaona uwanjani. Wapewe tiketi za bure. Lakini ukiwaambia swala la kulipa hela mtata. Mfano unaona mashindano ya kimataifa, Simba na Yanga wote wanachezea pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Si ndio? Kiingilio cha Simba ni 5,000 mzunguko, ambacho ndio kinabeba watu wengi wenye hali hizo. Yanga 3,000, lakini mpaka sasa hivi Yanga tiketi hazitembei. Jana alikuja kufanya hamasa pale, kama alikuja kwenye kitawi chao hicho cha uchochoroni hapo.
Kitawi tena.
Kitawi kidogodogo cha uchochoroni hapo. Alikuja alikamwe kufanya hamasa. Hakuna hata watu 200 hawafiki walionunua tiketi. Umeelewa? Hata ule ujazo wa watu kwenye ile hamasa hamna. Magari yao ya hamasa yanatembea ni matupu. Umeelewa? Lakini leo nenda leo Buguruni pale mpaka Ukonga Mombasa saa hizi watu wanaunguruma, watu wamejaa. Ahmed Ally sio masiara. Umeelewa? Na ndio maana siku zote mimi nikawaambia katika wasemaji wote, yeye amejipa cheo Alikamwe kwamba anajiita nani? Anajiita si mkurugenzi si wa wasemaji. Mkurugenzi wa wasemaji, mwenyekiti wa wasemaji. Mwenyekiti wa wasemaji ni Ahmed Ally. Yule ni rais wa wasemaji Ahmed Ally. Kwanza mbunifu, amebuni vitu vingi. Alikamwe amebuni nini? Umeelewa? Ahmed Ally amebuni kwenda kuzindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro. Kaipa faida taifa, kaipa faida nchi, kaipa faida Simba Sports Club. Umeelewa? Ahmed Ally amebuni tena kwenda kuzindua hamasa Mikumi. Kaipa faida serikali, watu wamepanda SGR, bewa hazikutosha. To and fro. Si umeelewa? Ahmed Ally amebuni kispika ambacho mpaka sasa hivi Alikamwe naye anakitumia. Ahmed Ally. Ahmed Ally amebuni Beach Bonanza ambacho mpaka Alikamwe naye aliiga. Kwa Ahmed Ally amebuni majina ya wachezaji. Leo Joshua Mutale anaitwa nani?
SGR.
Katoa nani hilo jina?
Striker refu kuliko wote rwa. Katoa nani ile? Mukwala katoa Ahmed Ally. Umeelewa? Kwa hiyo Ahmed Ally sio msemaji wa kawaida. Ana akili nyingi, ana elimu, alafu ni mbunifu. That's why. Kwa hiyo tiketi zao hazitembei. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwa upande wa pili mashabiki bora hakuna. Kwa sababu ni mashabiki ambao wanahitajika wapigiwe kelele sana ndio waende uwanjani wakasupport timu. Alafu mashindano makubwa ya klabu bingwa, alafu mechi ni makundi. Kwa sababu makundi kuna home and away. Home lazima uitumie vizuri, lazima uwe na good plan of the match. Out of the pitch na on the pitch ili uweze kutengeneza point 3. Upate point 9 katika mechi 3. Sasa kama mnashindwa kuisupport timu yenu hapa inakuwa nini? Mimi nawastua sana Yanga, wanatakiwa mashabiki wao wawe weredi katika swala la kwenda kuisupport timu yao uwanjani.
Wenyewe wanasema wana kikosi bora msimu huu, wanaweza kuchukua taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans watani wenu wa jadi.
Kikosi bora akapungua mchezaji mmoja tu unapigwa chuma tatu na timu ndogo na walambasali wale. Una kikosi bora. Kikosi bora kama cha Simba. Abakari Hamza na huyo Abdulrazak Hamza anaumwa. Nani Shemaloni anacheza na nani? Na Karabu Shouma. Karabu yuko nje anacheza kaze. Hicho ndo kikosi. Umeelewa? Watu wanapishana rotation. Pale ndo unasema na kikosi bora. Kikosi bora akitoka Max, akiwa Max hayupo, akiwa Baka hayupo na Jobu, timu imekufa. Mechi mbili zote wamepotea kwa sababu ya kutokuwepo beki huyu Baka. Sasa hapo kuna timu bora.
Wewe uogope, mwalimu mpya amekuja Ramovic.
Mwalimu ambaye timu aliyotoka statistics zake unazifahamu. Mimi naenda by number. Alikuwa anafundisha TS Galaxy, Cyril Modovic.
Yeah.
Alikuwa anafundisha TS Galaxy. Timu ambayo ligi ya South Africa ina timu 16. Katika timu 16 yeye amezibeba 15. Umeelewa? Anashika nafasi ya 16 chini. Kacheza mechi 6 mpaka anaondoka kule, kacheza mechi 6 TS Galaxy na huyu kocha wao. Kocha alokuja Yanga. Wamefungwa 4, wamesuruhu 2. Yaani kapata pointi 2 tu katika mechi 6. Sasa kuna mwalimu hapa. Hana experience ya mashindano ya kimataifa. Na hili ndio balaa litakaloenda kuwakuta Yanga kutokana na aina za timu alizopangiwa nazo. Timu alizopangiwa nazo zina makocha wakubwa. Ibenge, kuna yule jamaa yule kocha wa Uloya yule ambaye alifundisha TP Mazembe akaipa mataji mawili ya klabu bingwa moja la shirikisho. Alafu leo unaenda kukutana naye. Unaenda kukutana na kocha Mohamed Rovit Mtunisia. Umeelewa? Ambaye anaifundisha timu ya nini? MC nini? MC Alger. MC Alger sio USM Alger, MC. Kuna MC na USM Alger. Wale ni MC Alger. Alafu timu zenyewe zote zinaijua Yanga vizuri tu. Na mechi zenyewe ni za visasi. TP Mazembe ana kisasi na Yanga. Mwaka juzi alimpiga nje ndani. Kwa Mazembe katengeneza timu yake, anakuja sasa anataka alipe kisasi. Na ndio maana Katumbi kaomba apangiwe na Yanga akalipe aje kulipa kisasi. Kwa kocha hamna mleshe.
Kocha hamna tena DB.
Kocha hakuna mule, wamefanya kosa kubwa sana kumfukuza Gamondi. Wao wangemlipa tu hizo hela anazotaka. Umeelewa?
Kumbe ndio ilikuwa.
Yule alikuwa anataka maslahi marefu kwa sababu ameifanyia makubwa timu yao. Kwa alikuwa anahitaji maslahi zaidi. Sasa Yanga wakaona bwana huku unakokwenda sasa sipo, wamemtafutia sababu, kafungwa mechi mbili, wamemfukuza. Lakini ile tochi watanikumbuka GB64. Ile ni tochi ambayo ilikuwa inawamulikia mapangoni. Kwa sababu mashindano ya klabu bingwa mimi naita ni sawa sawa na watu waliokuwa mapangoni.
Wewe unataka kusema Young Africans msimu huu katika mashindano ya klabu bingwa unamuona wapi?
Yeah?
Kwa msimu huu unamuona wapi Young Africans katika mashindano ya klabu bingwa?
Robo finali haendi. Robo finali ile kundi anaenda El Hilal Omdurman, anaenda na nani? Anaenda na TP Mazembe.
Mimi mliongea msimu ule Young Africans shangaa alifuka mpaka hatua ya nusu.
Bwana we aendi bwana, Yanga ile bora sio hii. Humu kuna wachezaji washachoka au choka choka, wachezaji wote wamechoka. We Chama akupeleke makundi, Chama akupeleke robo finali. Chama ameshachoka. Msimu wa mwaka jana si kashindwa kutupeleka nani makundi. Tumepelekwa na John Bocco. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga wachezaji wengi wamechoka. Lishafu inatakiwa ifanyike kubwa kwenye dirisha dogo. Otherwise watakuja kunikumbuka mimi.